Lipo swala la ukomo, lipo swala la mkomo wa mkataba huu, na wanaopotosha wanapenda sana kutafuta kasehemu kadogo, lakini vile vile wanadundadunda kama kitenesi. Labda mimi peke yangu ndo niliwasikia, maana mwanzo walianza na miaka 100, baadaye wakahama wakaenda maisha yote, kila wakati wanakuja na jibu tofauti. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, mkataba huu unao ukomo, na ukomo umeelezewa kwenye ibara zifuatazo. Iko ibara ya 5 ibara ndogo ya 4. Ibara ya 5 ibara ndogo ya 4 inasema kwamba mkataba huu ikifika miezi 12 na hakuna makubaliano yoyote yaliyofanyika kutekeleza mradi wowote, basi mkataba huu utakuwa umefika ukomo. Lakini eneo lingine, ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza inaelezea wazi kwamba yako mambo mawili yakifanyika, mkataba huu utakuwa umefikia kikomo. Jambo la kwanza ni kama miradi inayotekelezwa itafika kikomo. Jambo la pili, kama mkataba ule wa mradi uliotekelezwa, na nilisema pale awali hakuna mradi uliotekelezwa sasa kwa sababu mkataba wenyewe wa miradi hakuna uliosainiwa. Ikifika wakati wa kusaini mikataba ya utekelezaji, mikataba ambayo itakuwa na muda maalum wa utekelezaji, ikafika mwisho ule muda maalum, basi na mkataba huu nao utakuwa umefikia ukomo. Kiko kipengele cha 23 kipengele kidogo cha 4, na chenyewe ni kipengele pendwa sana, na kila anayekisoma anakisoma nusu, anakomea katikati. Kipengele hiki lazima ukikisoma ukisome na maneno yote, hasa yale maneno ya pale mwisho yanapoanzia notwithstanding the foregoing, any dispute between the state parties in respect of such circumstances shall be dealt with in accordance with the requirement of Article 20 of this agreement. Kipengele hiki cha 23(4) kama wanavyopotosha kwamba hakina ukomo, hiki nacho vile vile kina ukomo. Na ndio maana hapa nilipopasoma panaelezea kwamba ikifikia hapo watarudi kwenye ibara ya 20 ambayo inaelezea jinsi ya kutatua migogoro na mkataba huu utafikia ukomo. CCM oye! Sio eneo moja, yako maeneo mengi yanayoelezea ukomo wa mkataba huu. Lakini kwa ibara ya 14, ibara hii imewekwa na inaeleza wazi siku yoyote serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiamua kukomesha kufika mwisho, ina uwezo, inaitwa expropriation clause, ina uwezo wa kurejesha mradi ilhali nchi hii inaendeshwa na katiba na sheria. Sheria zifuatwe, fidia stahiki ipatikane ili kila mtu achukue chake. Kwa ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Nyanda za Juu Kusini, swala la ukomo, mkataba huu una ukomo na nimeelezea vizuri ibara zote 5 ibara ndogo ya 4, 23 ibara ndogo ya kwanza, 24 ibara ndogo ya 4 na ibara ya 14, zote zinaelezea ukomo wa mkataba huu. Swala la migogoro.